Nafanya na Kenya Commercial Bank katika Kencom. Sasa ningeomba watu wa Tulitu tushirikiane na tupumzishe hiyo mzee mzuri sana. Haya, sasa naingia katika mada sasa. Sasa mi naona Mr. Ruto anasema Uhuru ndio ana sponsor hii group inapinga ya upinzani. Sasa mimi nataka kuuliza wewe Bwana Ruto, unajua tangu zamani mtu ambaye anagombea kiti ya rais lazima awe na mpinzani, na upinzani kupigwa katika kiti ya rais, ile mtu hakuwa anapigwa siku ya kwanza ni Daniel Toroitich arap Moi. Sasa wakati tuliingia vyama mingi lazima upingwe. Sasa kwa nini unaingilia Uhuru? Na unajua Uhuru sasa, mtu ambaye ako retired akienda nyumbani amepumzika. Uhuru unaonanga sasa ako pale Ichaweri anapumzika mzuri, jioni anatoka hapo Mung'etho, tunacheza draft naye, tunacheza dati naye, anacheka cheka tu, na saa ingine tunapiga kanusu hapa tukicheka cheka. Mtu ambaye ameenda retire unamuita arudi kwa kazi, umpe kazi ingine gani? Hii serikali ile kitu watu, serikali zote ile kitu imefanya watu wakose kazi ni mtu amefikisha miaka 60 unamuitia kazi. Sasa ukiitia mtu kama Kalonzo kazi, Uhuru kazi, akina Matiang'i kazi, tupe hawa Gen Z ndio nafasi ipatikane mingi sana. Ningekuomba Uhuru akatae hiyo kazi, sababu Uhuru hajasahau wakati aliingia vile mlituma maguzi wakachukua kondoo zake. Hata saa hii naonea Uhuru huruma, hata mimi nataka kumpea kambuzi kamoja haya akikamua maziwa kunywa, sababu hata sasa amesabaratika, hata hajui afanye nini. Mnafikiri hiyo ni uchungu kiasi gani mtu ameongoza nyinyi mzuri, mnatuma watu wakajue kwa kondoo yake. Sasa Uhuru hana namna, wacheni Uhuru apumzike mzuri, atulie, na hata msimpe kazi yoyote, mwache akule pension yake mzuri sana. Nikiingilia mambo hii, mnasema hii bunge ameingia ukarao anahitaji tena. Kitu kingine Uhuru amefanya mzuri, hii chama yake ya Jubilee anataka kuachia Matiang'i na amefanya kitu ya maana sana, sababu sasa kama angewachia Mkikuyu sasa ingeonekana ni ukabila. Sasa hii Jubilee anataka iongozwe na mtu mwingine kabila ingine. Sasa Uhuru kama angepea kijana yake ama mtoto yake yoyote, si mngesema hiyo ni ukabila? Sasa hiyo ingekaa kama ODM saa hii, vile ODM sasa vile iko saa hii, badala ya kuchukuliwa na Sifuna ama Orengo ama mtu mwingine, inasindikiziwa ati Oburu ama watu wa familia yake. Sio ni chama ya ukoo sasa, ati Winnie ama kijana yake ama Oburu. Sasa Uhuru umefanya mzuri hiyo chama yako kupeleka huko Kisii. Leo Wakisii wainuke na hiyo chama. Sio mzuri kwa ati mtu ukiwa mwanachama ati mtoto yako ukitoka hapo mtoto yako alipo. Sasa niingilie hii siasa tena, mnasema huyu wa Farao anasupport nini? ODM kuja isupport tuondoe. Ni mzuri sana sababu wakati Raila alisaidia mliondoa Moi, na ni mzuri sana kushirikiana na Wajaluo sababu bila ushirika hii Kenya sio ya mtu mmoja. Na sasa ndio umeona ODM imegawanyika, sababu sasa akina Oburu wanasema ni chama ni yao, kina Sifuna hawa ndio wako na baraka, na wakati wataingia huko Homa Bay ndio mtajua watu wamefunguka macho. Hakuna chama ya kabila moja. Mimi wewe ni mtu unaaminiwa na baba sana, ulikuwa unaaminiwa na baba sana. Funguka macho, ungana na wale wengine, wewe ni tegemeo ya siku zijazo.
Nanga best yako miaka 10 ndio tunaonana sasa hivi.
Mimi ningesema hiyo iangalie sana.
Huyo jamaa ni miaka 10. Miaka 10 sasa hivi tunaonana.
Rali ya kesho Homa Bay, wewe Wanga sasa ujue sasa ikiharibika huko wewe ndio tutalaumu, sababu hiyo ni boma yako.
Leo ni siku ya bahati leo ya.
Na sasa ni mzuri akina Orengo akanyange huko na miguu yote na wakalie kiti na matako yote. Na wewe sasa Wanga ujue unaenda nyumbani. Kidero tunamtaka hapo akupeleke nyumbani kabisa, hatutaki mambo ingine. Wakati yako imeisha. Ulikuwa unataka kiti ya deputy wa rais. Sasa mambo yako imeharibika. Wakati umeona sasa ODM imekatika, ndio unasema unataka governor. Unaachia Oburu kitu ambaye hawezi. Hiyo mzee ataongoza watu akiwapeleka wapi? Kama macho yake haioni mzuri, atapeleka watu wapi?
Maliza. Sijamaliza.